Hello, hello, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids ndani mwa Pendo TV ambako tumeweza kutembelewa na wageni wetu ambao wana items mbalimbali wataweza kuzileta hapa. Usiketi mbali manake wako tayari, watakuletea michezo, kila aina ya mchezo wowote ambao wamejiandaa siku ya leo. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Omenda Ruth Agnes, mwalimu wa Sunday School and Youth, Faith Believers Church. Nimetembea na watoto tayari kuwakariria kipindi, na kabla sijaenda mbali, kuna mwenye ataongea zaidi. Karibu.
Before us,
Shinoi Faith Believers Church,
ready to present a memorable poems and entertainment. Sit back, relax and enjoy. Welcome.
Usiketi mbali mtazamaji wetu wa runinga ya Pendo, manake ni mengi mazuri. Kipindi hiki kitaendeshwa nami Auntie Sylvia. Karibu. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili tachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno, buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Nimwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niyatekhanga nashili omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatimasa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema Pendo TV, furaha kwa jamii. Furaha kwa jamii. Pendo TV. Yeah! Jinsi nilivyokueleza ya kwamba usiketi mbali, manake watoto hao wana presentations zao hapa na pale ambazo watakuwa wanatuletea sasa hivi. Sasa hivi wanasema wana mashairi au poems. Usiketi mbali mtazamaji, manake tunataka tuburudike kwa pamoja. Karibu sana.
Jina langu ni Maximilian Liaka. Nina shairi lenye mada esisolo mwisomero. Maana yake ukosefu wa maadili shuleni. Daraja 11203 H. Ave usimumbiraye mwisomero mwene omo. Mwenyanga esengesiye enjenyasa mwitala omo nundi mwenyanga nanguye muyete imenya omo nawe omwekesi vae nono sulekha nasoma. Muye lulala nindimo mai naye kandekhayo nabasyange bawola bachikoo kholakho khuwonekho. Eso nichakhayo vyapita ndekeseyo nawe omwekesi vae nono sulekha nasoma. Chuli chuli oulwaye mapera mapwoni vae nawe omwekesi vae nono sulekha nasoma. Shabash.
Kwa majina ni Leila Hassan, niko na shairi lenye mada heshima. Hapo zamani za kale vijana walikuwa na heshima, walikuwa wanasema shikamoo mama, shikamoo baba, shikamoo mwalimu.
Lakini sasa wanasema kijana koda. Ha. Hapo zamani za kale vijana walikuwa nimejipika vita, nimejipika vita mbinguni, mwendo mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Lakini sasa wanasema hani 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 hani.
Majina ni Yvonne.
Kwa majina ni Vivian.
Kwa majina ni Meghan.
Mbele ni wanagenzi kutoka Shinoi, tayari kwa kariria shairi lenye mada uzembe. Makinika, furahia, burudika, nenda nasi. Na kusoma kwa vitabu, ndugu yangu sona haya, na kuona tabutabu, migauni ya kubaya. Huna hata ustaarabu, mshenzi usona haya. Punguza wako uzembe, chakarika we kijana. Utoto umekujaa, lidhani ushakomaa, akili zilikupaa, mwewe inakushangaa, na kuona we zubaa. Hebu acha kuzubaa, tafuta ajira ndugu, hata iwe ni zaraa. Nimefanya utafiti, nijue lako tatizo, nikapanda miche miti, ukauze kule Teso. Wewe sikio la kufa, husikii kati dawa. Shuleni ulipofika, hukurudi na elimu. Shule uliacha shuleni, hukuleta cha muhimu. Ntaa ipo sikioni, husikii na fahamu. Ushatota upumbavu, fakiri aso elimu. Shabash.
Mwalimu wa wanafunzi hawa anasema amebobea sana. Amebobea kivipi? Ina maana kuwa ameweza kuwafunza watoto hawa Bible verses au memory verses. Kwa hivyo mtazamaji wetu wa runinga ya Pendo, usiketi mbali, manake tunaendelea kuburudika kwa pamoja. Kumbuka ni kipindi tu cha Pendo Super Kids ndani mwa Pendo TV. Usiketi mbali.
Ivan Jane, I have a memory verse. Galatians chapter 2 verse 20, it says, "The Son of God loved me and gave himself for me."
And
My name is Maslin. I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 2. It says, "Respect your father and mother is the first commandment that has a promise."
My name is Patience and I have a memory verse from the book of John chapter 11 verse 35. It says, Jesus wept.
My name is Mashasha. I have a memory verse. John chapter 8 verse 32. It says, "You shall know the truth, and the truth shall make you free." Welcome.
My name is Teresa. I have a memory verse. Psalms 136 verse 1. It says, "Give thanks to the Lord, for he is good. His love is eternal."
My name is Maybin and I have a memory verse. John chapter 14 verse 6, it says, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to Father except through me." Thanks.
Tunaendelea vizuri mtazamaji wetu wa runinga ya Pendo, manake tumeweza kutoka kwenye awamu ya kwanza, tunavuka awamu nyingine ambapo tunawaletea vitazandimi. Wanasema jamani, vitazandimi si vyepesi kuvitamka, lakini wao wana uwezo. Usiketi mbali, tuburudike pamoja.
I'm Eileen. I have a tongue twister. Two witches were wearing two watches. Which watch did which witch wear? Thank you.
My name is Teresa. I have a tongue twister. If Mr. Can tie a tie tightly, if Mr. Kandai can tie a tie tightly, why can I tie tightly, Mr. Like Mr. Can tie a tie tightly?
My name is Ivy Kenya. I have a tongue twister. Give Papa proper coffee in a proper coffee cup. Thank you.
Wanasema if can tie can untie a tie which can tie can untie and tie a tie. Why can tie untie a tie which can tie can untie and tie a tie. Je, unaweza? Usiketi mbali. Siku zote burudika nasi na utasoma mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili itachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno. Buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Niwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niyatekhanga nashili omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatima sa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Ni awamu ya michongoano. Usiketi mbali mtazamaji, tuendelee kuburudika kwa pamoja. Karibuni.
Kwa majina ni Anet.
Kwa majina ni Teresa.
Tuko na michongoano. Wasiwase. Wasiwasea. Unaona jamaa. Shosho yake ni mshamba hadi anakula mahindi choma na fork.
Waswase. Wasea.
Unaona huyu mjamaa ni mrefu mpaka anaambia mapera I love you.
Nini huko?
Kwa majina ni Yvonne.
Kwa majina ni Patience.
Kuna mchongano. Azaze. Azaze. Unaona huyu jamaa? Kwa ni maskini hadi shosho yake alikula mahindi akakufa na kirokoto kwa mdomo.
Wasiwasi. Wasiwasi. Unaona huyu jamaa? Ni mfupi hadi anakimbianga 500 meters kwa chapati. Wasiwasi. Wasiwasi. Huyu msee. Baba yake anapenda kibarua sana hadi venye alikufa aliweka jembe kwa sanduku akifikiria kibarua iko huko mbinguni.
Nimesema mnatokea huku.
Kwa majina ni Jeff.
Kwa majina ni Ivy.
Kuna mchongoano. Wazazi. Wazazi. Mnaona huyu jamaa? Kwao ni washamba mpaka anachukuanga chapati wanapeleka kwa tailor repair.
Wasewase. Wasewase. Unaona huyu jamaa? Ako na masikio refu hadi anasikianga shetani akipasua kuni. Wasewase. Unaona huyu jamaa? Wao ni wengi hadi wakitaka kulala wanajipanga kama vijiti za viberiti.
Wase wase. Wase wase. Unaona hawa jamaa? Hao ni maskini mpaka wakipika chapati wanaitana register ndio wakule hiyo chapati. Watoto hawa wameweza kubarikiwa na vipaji tofauti tofauti. Sasa hivi wameweza kutuandalia nyimbo, wanasema wana sauti za kumtoa nyoka pangoni. Ungetamani kujua ama kusikia sauti zao, basi usiketi mbali, manake wamejiandaa vilivyo, wako tayari kukuburudisha wewe kama mtazamaji wetu wa runinga. Kumbuka unaendelea kutazama Pendo Super Kids nami Auntie Sylvia.
Naitwa Ivy na niko na wimbo. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wa neema maishani, ni wa neema kubwa,
ni wa neema maishani, ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
Ni wa neema maishani, ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema maishani, ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Yehova Jireh ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa,
ni wa neema Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Anasema ni wa neema, ni wa neema huyu Mungu ukubwani. Ha? Umesema Mungu ni wa neema. Labda ni nini kimekufanya ukaamua kumwimbia Mwenyezi Mungu ukasema ni Mungu mkubwa?
Kinachofanya nikisema Mungu ni wa neema na ni mkubwa, amenifanya nimefika siku ya leo nikaweza pia mimi kuonekana kwa TV kama wenzangu. Na hayo tu.
Labda ungependa muziki ukupeleke mahali siku nyingine, ama ni unaimba tu for fun ya kujibamba? Tueleze, eleza mtazamaji.
Ningeweza hii muziki nipeleke mahali pengine.
Amen. All the best.
Thank you.
My name is Mashasha. Niko na wimbo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi
nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi
nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana leo
nampa sifa, ndiyo maana leo nampa sifa.
Ndiyo maana leo
nampa sifa, ndiyo maana leo nampa sifa.
Good, good, good. Unasema unampa Mungu sifa kwa yale amekutendea pia, si ndio?
Yeah.
Labda utueleze nani alikufunza wimbo huu, ama uliusikiza kwenye redio ama TV ukaubuni? Nani alikufunza wimbo huu?
Nilisikia kwenye redio.
Alafu ukakubamba ukaamua we pia ushike.
Yeah.
All the best.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili tachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno, buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Niwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niyatekhanga nashiri omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatima sa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Kwa majina ni Patience, niko na fumbo. Fumbo.
Fumbua.
Fumbo.
Fumbua wajinga.
Kulikuwa hapa na mzee analinda hapo maembe na kuna anaitwa Dumbwi na kuna hapo maembe iko ndani ya maji. Atafanya aje ndo achune hiyo maembe? Kulikuwa hapo na mzee anaitwa Dumbwi na anataka kuchuna maembe na iko hapo ndani ya maji. Atafanya aje ndo achune?
Atarusha maembe ndani ya maji ifanye dudu alafu anachukua.
Amepata.
Kwa majina ni Anet, niko na fumbo. Fumbo.
Fumbua.
Kulikuwa na mama mmoja wa tumbo kubwa na mwingine wa mkono refu, na walikuwa na 40 bob coin. Na hiyo 40 bob walikuwa wametumwa na ikaanguka kwa kisima. Wangefanyaje ndio watoe?
Mtu ajaribu kujibu. Jibu hata ukielewa ni sawa.
Kulikuwa na wamama wawili, mmoja alikuwa na tumbo kubwa na mwingine alikuwa na mkono refu. Na kulikuwa na kisima na walikuwa pia na 40 bob coin. Na walikuwa wanataka kwenda kununua kitu. Na hiyo 40 bob ikaanguka kwa maji. Wangefanyaje ndo watoe?
Wa tumbo kubwa angekunywa maji na mkono refu angezichukua.
Amepata.
Mtazamaji wetu, imekuwa tu baadhi ya fumbo pale, mafumbo ambayo watoto hawa wamekuwa wametuandalia pale. Wanasema siku zote mfumbie mjinga, mwerevu ataling'amua. Basi wale werevu wameweza kung'amua. Usiketi mbali, manake kuna mengi zaidi. Kuna wale ambao wanajiandaa pale na vitendawili. Wanasema vitendawili tega. Karibuni sana mkaweze kutupia vitendawili vyenu.
Tendawili.
Tega.
Tendawili.
Tega.
Anayenitengeneza hanitumii, anayenitumia hanioni.
Jibu lake ni jeneza.
Amepata.
Tendawili.
Tega.
Tendawili.
Tega.
Kunywa maji ukiabudu.
Adet. Chura.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Kuna msichana mrembo nikimtuma arudi.
Kuna msichana mrembo ukimtuma harudi.
Nipe mji.
Nani mpeana mji?
Mombasa.
Zampea Kisii. Uende ukule ndizi huko.
Mawe.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Niko na wafanyikazi watatu, mmoja akitoka wawili hawafanyi kazi.
Meko.
Kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Mzee Upara ameingia. Leila.
Ugali.
Mepata.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Huku ng'o, kule ng'o.
Giza.
Ah, mmepata nyinyi wote. Jamani, watoto hawa wameweza kuchangamka pale, wanasema siku zote endelea kutazama kipindi chake Auntie Sylvia na utaweza kuburudika pale, utaweza kupendezwa na yale ambayo yanaweza kufanywa humu ndani. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili tachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno, buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Niwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niatekhanga nashiri omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatima sa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Bana befu. Ebabirako kuba muno. Nangune fichenga fuliyo.
Shina.
Mama mulatia.
Yeah.
Mulatia.
Kutsia.
Wabo kuruo tonge sayo toko nende papo mutu. Olati.
Yeah.
Olati.
Yeah.
Kutie.
Kutie.
Ko abana bakhabere munzu muno batsire. Mama, isa mwana alanzira nyinga ino. Hey, hey.
Anet. Anet.
Bakonanga.
Lera matsi.
Abana bakonanga.
Wala lera matsi.
Khekhurera omwene. Matsi ngaka.
Msichana wako.
Bana bano batsire.
Babere bakonanga.
Ewe Mary, Mary, Ray. Ewe mukhasi, ungatija bana bano barulena.
Ebalekhere bakonanga.
Khane mubangirindile bana batsire mungo mani olekhere ukatijana bakona.
Omanyire ndiena batsire babere bakonanga.
Ndakhawulira omusi kukhupirenge mukuli nemanyisa bana bano barula mungo. Enywe bese pa, enywe murule, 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 we murule pa.
Esiatsira nabo ta.
Ewe watakhwanabo esokhwalile mushina ungatijana tatu. Ese nyangine mukona muno ta, nyangine simukona muno ta, mukhaba mukona mwakona mulalola shiro sholamukhwa nangine mbona mukona muno tawe.
Papa sobere urumira chuma.
Ewe nakhurumira saa ngapi? Eshiro shinyala ndakhuruma abundu shiro. Ewe lekha khukaya uli ano kimbelembele sana wewe, eh?
Surumire.
Wambeya mupo.
Tupo.
Mulirekho kani.
Kalena.
Lero kebabire. Mulala atsire mungoma. Ewe lero babire. Bana banje ti. Mulala mpaka alinda.
Mulala. Ulena uno.
Akhabetsa khatiti khalia Fiona. Khabetsa ndi skati titi khachendanga khari.
Oh,
Oh, wapeshe.
Ero Linda. Nipeshe nomba ni Fiona.
Peshe.
Emurako. Ero kamunyore.
Lera lekhalasi.
Nimulinda mulalola.
Mukhana wefu, urirekho elinda,
Yembora. Ye. Ati umbora shina mama ewe. Ewe. Sendikho nawe ta. Yenya ndabira sa mutse mungo mutya. Shauri yenyu. Inywe mwakoranga khutunza mutya. Shauri sendikho nawe ta. Papa nakhupa. Akoko.
lakini olabirakho mama tawe.
Linda ino ni yawi. Ni yawina, ni yawina.
John.
John undakora unendi. Tawe, ndakhabolakho tawe mama. Wenya khwina. Linda kwanza nabirakho omundu ori. Mama khupashekho.
Eh.
Bakhomo. He, khupashekho.
Eh.
Khupashekho amalayi namwe amabi.
Kosi amalayi amabi mbura.
Ama akichakula shindu amalayi.
Amalayi.
Khubirekho. Wamanya Peshe.
Eh.
Wamanya Peshe.
Eh, kukhana kwanje kushima khunyasio.
Nomanya. Ye.
Eh, kumanyire.
Lero alinda. Wabolanga nisi ulanyola inda. Lero uwo nulinda.
Mama, hey.
Nofunya khusokuta kukholasa.
Oh, khubolekho shi. Fwana samwana awulira esi mama khulalondwa ano khulondwa.
Kwanza abore inya khuinia inda yene. Shauri yako. Sendalimo ta. Ni wampia. Tsia. Shauri yako.
Inyuma tsingoma mwenyene. Peshe. Peshe. Itsakho. Ewe, embura mbo olinda. Yeah? Shichira shina mwatsia mungoma khukhola shi? Alafu khandi wenya khuyinia, okhayinia ta abana nitsikhabi.
Mama umbere, ekhusayanga umbere.
Aya mani ekhuberere. Otsie khandi witsa khutsia khubolere papa.
Stella.
Muraunda shina?
Shikhwenya khubolera amalayi namwe amabi.
Bola.
Ekhubolerekho shi?
Eh.
Inyanga ishwaliana abana barula mungoma, khane kwalubulamba.
Eh. Sindakhubolakho ni wabola bana batsia mungo.
Ate shiri khumala linda.
Eh, bola.
Wamanya mwana mupeshe ali ninda.
Eh. Ewe mbona shina bana rula muno, enda rula muno, rula muno tsie kabisa.
Mama ese undola neninda yene.
Wewe ndio mulala rule muno mkore mrule muno. Omwana muno nyala khukhola lupuru ita. Bola orule muno otsie khwate mama omutsie.
Sasa anje umbere.
Bera tawe.
Umbere sishindamanya abana batsire mungoma tawe.
Linda. Sini wasababisha abana batya mungo.
Tawe.
Ye, papa, ni mama, ni mama.
Wenyerano tarula. Rulana kubora rula.
Mbere abana bano babeya.
Bera tawe.
Kwanza kuno shokumanyire.
Tawe.
Wakumanya ata kuno kwa ili ila nikuba kubora.
Barula nje. Rula yeno ori mbora mrula murase mbora mrula.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mungu aliupenda ulimwengu, kamtoa mwana wake wa pekee Yesu amezaliwa katika mji wa Bethlehemu, ni Mwokozi amezaliwa. Mwana amezaliwa Bethlehemu, mji wa Yudea, jina lake Imanueli.
Ushuhuda wa mtoto. Mtoto anaitwa nani na babake?
Jina la huyu mtoto anaitwa Pius Peace. Babake ndio huyu hapa atasema majina yake.
Ameri nango Chon, mwanda mnyora Mungu.
Songa mbele. Tunabatiza mtoto kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Abortion.
Is a crime.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili tachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno, buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Niwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niyatekhanga nashiri omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatima sa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema
Pendo TV,
Furaha kwa jamii.
Furaha kwa jamii.
Pendo TV.
Mtazamaji wa runinga, unaendelea kutazama kipindi chetu cha Pendo Super Kids, na kutokana na ile kit kidogo ambayo tumeweza kupata hapa, wewe kama mtazamaji unafunzwa ya kwamba abortion is a crime. Wakati mtoto anapata ujauzito, basi mkubali jinsi alivyo, manake maybe si kupenda kwake, labda pia ni kupenda kwake, lakini mkubali tu, manake ukimfukuza hana mahali ambako ataenda. Na pia Jamani, mtoto, wazazi mtunze watoto wenu. Mama pale usichukulie mwingine kuwa mzuri, mwingine kuwa mbaya. Treat your children equally. Kama ni kijana, kama ni mvulana, watunze wote, manake watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka kipindi hiki kinakuja tu kila siku kutoka Jumamosi asubuhi hadi saa 4 pale. Usiketi mbali, endelea kuburudika.
Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Yohana aliona maono pale Patmo, Yoshua na Kalebu walikuwa na maono, Yusufu naye aliona maono kuwa nduguye wote watamwinamia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa na mipango, chukua hatua, toa fungu la kumi, kuwa na imani na matendo yafuate, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuimba, kuwa na maono, ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu, ya pili kuwa na mipango, ya tatu chukua hatua, ya nne kuwa na imani na utaipata. Ukitaka kuimba, kuwa na maono, ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu, ya pili kuwa na mipango, ya tatu chukua hatua, ya nne kuwa na imani na utaipata. Ukiwa na maono ya Mungu, kuwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Kuwa na maono, ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono Kiasi, bali twataka nyingi.
Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake.
Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Baraka nyingi mimi nimepokea. Kutakuwa na baraka, ufufuo twataka, kwa mabonde na milima, Mungu anyeshe mvua.
Baraka nyingi, baraka twahitaji,
Hizo tunahitaji toka kwake.
tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Baraka zake Bwana hizo zina majuto.
Baraka nyingi, baraka twahitaji,
Oh, tumepokea.
tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Come on. Oh, yeah. Come on. Unijenge Bwana,
Baba nijenge kwa mwamba, Baba nijenge kwa mwamba,
Yesu nijenge Bwana, nataka niishi nawe,
Baba nijenge kwa mwamba,
nataka niwe nawe,
Baba nijenge kwa mwamba, Baba nijenge kwa mwamba,
imani yangu kwako, imani yangu kwako,
Baba nijenge kwa mwamba,
kwako sitingiziki,
Baba nijenge kwa mwamba,
kwako sihangaiki,
Baba nijenge kwa mwamba.
Maisha yangu kwako, jamii yangu kwako,
Baba nijenge kwa mwamba, Baba nijenge kwa mwamba, Baba nijenge kwa mwamba,
imani yangu kwako, Yesu nijenge kwako,
Baba nijenge kwa mwamba, Baba nijenge kwa mwamba,
kwako siondoki Baba, kwako sitingiziki,
Baba nijenge kwa mwamba,
usalama wangu kwako,
Baba nijenge kwa mwamba,
maisha yangu nawe,
Baba nijenge kwa mwamba.
Yesu usiniache,
Baba nijenge kwa mwamba,
Baba
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Pendo Super Kids. Watoto wana uwezo wa kubuni mambo mapya kupitia burudani. Ndiposa kipindi hiki cha Pendo Super Kids kimeweza kutengewa mtoto yule akaweze kuonyesha maarifa yake na ubunifu wake katika burudani.
Naichukua kalamu na karatasi haraka, kichwa nitachora humu, shingo mwili tachoreka.
Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunawaletea mashairi, nyimbo, michongoano, memory verses na michezo mingine mingi. Ungana nami siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Nitakuwa nakiendesha kipindi hiki nikiitwa Auntie Sylvia. Ha? Nasema Auntie Sylvia anapenda michezo, kwa hivyo mtoto ungana nami kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa tunaandamana pamoja, tutakuwa tunacheza pamoja, tunaleta michongoano. Nasema usikose.
Khale eshalo shali eshilayi muno, buli olukongo lwalinji neisebere yalwo. Niwenyanga okhutaya amatsi ni musebere yenyu. Omukhaye niyatekhanga nashiri omucheni, yechesibungwa isebere eyo, shiyatimatimanga ta. Ne isebere eyo yang'ulungwa buli khase, amatsi kayo kali amalafu tswe. Lero ko eshalo shayarambile, ali abakhasi ali abasatsa batimatima sa shingana tsisiche.
Siku zote tunasema
Pendo TV.